Kweli ni kwamba taasisi hii kisheria na mamlaka imepewa mamlaka na sheria kuchunguza tuhuma zote zinazohusiana na rushwa nchini, na jukumu hilo linaendelea kufanywa kufuata taratibu za kisheria. Kwa hiyo uchunguzi wa tuhuma zote za rushwa unaendelea mpaka tunapojiridhisha kwamba kosa halijafanyika au limefanyika. Uchunguzi maadamu kama unahusu tuhuma za rushwa, uchunguzi utakuwa unaendelea tu. Swala la kusema tumetupilia mbali, kutupilia mbali nini? Utaratibu wetu sisi tukishamaliza uchunguzi tunapeleka jalada kwa mwanasheria mkuu wa serikali, anatathmini ule ushahidi, toka hapo anapendekeza au anachukua hatua ambazo anapaswa achukue. Hakuna kesi ya Nassari hapa. Kwanza tuelewane hilo. Hakuna kesi ya Nassari. Mheshimiwa Nassari alileta taarifa ambayo inaendelea kuchunguzwa na taasisi yetu, kwa sababu ndio jukumu letu la kisheria. Hapa tunapokea taarifa kama nilivyosema mwanzo kutoka vyanzo mbalimbali, kwa watu wenye akili timamu. Hata akija mwenda wazimu akija kutoa taarifa, tutaipokea, tunaichambua na kuifanyia kazi. Wewe unaletewa flash, lazima kuna swala la kuangalia, kutathmini value ya ushahidi wa hiyo flash uliopewa, sio authenticity. Nikikuletea tu picha, wewe ni mwandishi wa habari, nikikuletea picha hata nani alio rekodi humjui. Alirekodi katika mazingira gani? Inawezekana ikatengenezwa. Si mnajua vizuri mambo ya teknolojia siku hizi. Mtu anaweza kufanya chochote. Lazima tujiridhishe kabla tujaenda mahakamani. Kuna masuala ya teknolojia, kuna masuala ya uhakiki, pawe na thamani ya kufikishwa mahakamani. Hilo ni swala la kitaalamu. Siwezi kutoa maoni kuhusu maoni ya wanasiasa. Mimi naongozwa na sheria na taratibu za sheria za nchi yetu, ndio kinachoniongoza na miongozo ya kisheria. Lakini swala mwanasiasa gani anawaza nini, siwezi, ni haki yake of course. Kikatiba anaweza kuwaza chochote kile, lakini taasisi inaongozwa kwa misingi ya kisheria na sheria. Hebu isomeni sheria ya TAKUKURU.